Karibuni tuendelee kujifunza lugha ya Kichina na leo hii tutafundisha juu ya phonetics kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wameomba kufundishwa somo hili na tukalifanya live, lakini wengi wao walikosa. Kwa hiyo nimeamua kuliposti ili kwa wale ambao hawakupata fursa ya kulisoma basi waweze kupitia katika akaunti yetu ya YouTube. Kwa hiyo somo ni juu ya phonetics, na katika phonetics tutajifunza vitu vya msingi hususan katika matamshi. Sasa katika juu ya matamshi tutajifunza kwanza kuhusiana na pinyin. Hii pinyin ni nini? Pinyin is a special system created for people to learn Mandarin pronunciation. Huu ni mfumo wa maandishi ambao umetengenezwa kwa ajili ya watu wanaojifunza Mandarin pronunciation. Mandarin ni Chinese language ambayo iko ni standard kwa sababu language kama language upande wa Kichina ziko varieties nyingi, lakini hii Mandarin ndo tunasema ndio standard Chinese language ambayo inafundishwa mashuleni na ndio ambayo inatumika kama international language. Sasa kwa nini tunajifunza pinyin? Kwanza pinyin inatumika ku transcribe the Chinese characters so people can pronounce it. Yaani kuwa unapokutana na Chinese characters, yeah, ile Chinese character ikiandikwa kwa pinyin, basi sasa inakusaidia wewe kujua namna gani ya kutamka ile Chinese character, kwa sababu ukiangalia huwezi ukaitamka hivi hivi, ina maana mpaka wewe umejifunza pinyin yake na namna inavyotamkwa. Kwa hiyo pinyin inatusaidia hivyo. Pia pinyin may be used as an input method to enter Chinese characters into computer or electronic as well. Yaani pia hii tunapozungumzia swala la pinyin inatusaidia kwa sababu kama characters zinachorwa, unaona? Sasa unapochora characters ni ngumu sana katika kuandika Chinese character katika electronic devices kama laptop au kama simu. Kwa hiyo utakapojifunza pinyin, ina maana ukiandika pinyin, ile pinyin yenyewe itakuletea Chinese character afu utachagua. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi pinyin ni muhimu sana kwani zinatusaidia kuandika Chinese character katika electronic devices. Maelezo yanasema sasa tutajifunza juu ya syllable ambapo tunafahamu kuwa syllable hivi ni vipande vya maneno ambavyo vinatamkika tunasema kwa Kiswahili. Sasa syllable ili iundwe lazima inakuwa na vitu vitatu. Unaona? Sasa katika hivi vitu vitatu ndo tunakutana kuna kitu kinaitwa initial, alafu kuna kitu kinaitwa final, alafu kuna kitu kinaitwa tones. Kwa hiyo initial is a consonant that begin the syllable. Kwa hiyo lile neno letu au kipande chetu cha neno kinatanguliwa na consonant. Sasa kitendo kile cha kutanguliwa na ile consonant, basi ile consonant tunaita ndio initial, yani herufi za mwanzo. And final which cover the rest of the syllable. Kwa ile sehemu ya silabu au kile kipande cha neno kinachobaki, basi I mean, zile herufi ambazo zinakamilisha lile neno au kile kipande cha neno ndio tunaita initials. Unaona? Alafu pia kuna kitu kinaitwa tones, ni sehemu ya tatu ambayo inatengeneza syllable, na hii tones ni sauti, kwa kuna kipindi sauti inakuwa inapanda inashuka. Kwa hiyo ili uweze kujua hizi syllable za Kichina, lazima ufahamu hivyo vitu vitatu. Sasa kwa nini initial na kwa nini final? Yaani tunajua kuwa katika initial tutajifunza maneno ya Kichina yanaanza vipi, ni herufi gani zinaanza kutamkwa katika lugha ya Kichina, na final tutajifunza ni herufi gani ambazo zinamalizia hizo syllable. Kwa mantiki hiyo basi ina maana mtu anaweza kaanza kutamka initial tu, ile initial tu akitamka unajua kuwa huyu mtu hapo anazungumza ni lugha ya Kichina au ni lugha gani. Sasa tunaona hapa kwa mfano hii Chinese character ni hii hapa ni ambayo maana yake ni U. Kwa hiyo hapa ni Chinese character, lakini juu yake tumeona kuna pinyin, yani imeandikwa namna inavyotamkwa ambayo tunaweza tukasema kama ndio ni syllable. Sasa tukiangalia vizuri tunaona hii hapa n ndio tunaita initial, yani ndio mwanzo mwa syllable, herufi ambayo inakaa mwanzoni mwa syllable ambayo tunaita shengmu.
Alafu pia kuna I ambayo ni E. E ambayo sasa unaona imekaa ni mwishoni mwa silabu yetu ya ni, unaona, ambayo tunaita rimu, unaona ni E. Alafu hapa juu tunaona kitu ingine hiki hapa kialama kama cha V, hii inaitwa shendiao. Shendiao ni tone, unaona. Kwa hiyo ina maana unaposema ni, nikisema ni, ina maana hii ni neno la Kichina au ni syllable ambayo kuna vitu vitatu. Tumepata initial N, tumepata final I na tumepata tone ambayo ni tone namba 3 ambayo unapanda, I mean unashuka na kupanda ni. Kwa hiyo hapo sasa ndo unakuwa umejifunza neno la Kichina na umejifunza composition ya pinyin. Kwa ni lazima hivi vitu viwepo. Kwa hiyo unaweza ukatamka wewe kama wewe usiweke pinyin, I mean usiweke tones, na maana inakuwa ni ngumu sana mawasiliano kwa sababu hilo neno linakuwa halijakamilisha. Lazima ipatikane shemu, lazima papatikane na shentiao, lazima papatikane na rimu. Hapo ndo unapata Chinese syllable. Unaona eh? Sasa twende tuone kwa mfano hii ni, unaona ni tushaona kuwa character yake ni hiyo hapo. Kuna n kwa size tunasema n kwa bado tujifunza ndo initial. Kuna I final, alafu kuna tone ya tatu, tone namba 3. Aha, kwa mfano wa, unaona hapo tunaona kuna initial, kuna final, kuna tone. Aha, tunaona ta, unaona kuna T, kuna A, ambapo T tumesema ni kama initial, I mean A, kuna final, alafu kuna ile sasa tone, sasa ndo tunaivuta ile A tone, unaona. Kwa hiyo sasa ukishajua hivi vitu ni rahisi sasa ukishaandika ta kwenye keyboard yako ya laptop itakuletea pin, I mean itakuletea Chinese character hii hapa. Kwa hiyo lakini hapa sisi tunachojifunza ni namna ya kuelewa kuwa je, hizi silabu zinaumbwaje? Aha, kwa hiyo ndo kwa mfano sasa kama hivi, kwa mfano hapa tunaona kuna neno letu hili shi, unaona. Kwa hiyo pin shi ambayo tunasema kama ndo syllable, ni neno, ni kipande cha neno chenye kutamkika. Tunaona kwa initial yake inakuwa ni shi, alafu final e, alafu tone ni toni namba 1. Toni ni namna sauti inavyokwenda. E, ina maana ni sauti ya kwanza. Neno linalofuata ni, unaona. Kwa hiyo tuna no, yani n au n kama initial, tuna in kama final, alafu kuna tone. Unaona hii tone yetu inapanda juu, bado tunajifunza namba za tone. Unaona tofauti na ile ya kwanza, hii namba 2 inapanda juu, ni inapanda juu. Kwa hiyo kuna neno hili linalofuata hili hapa how, how, how. Neno hili hapa tunaona kwa kuna initial yake ni h, h, h initial, alafu final yake au, au, au ndio final, ina maana ndio ina cover syllable, alafu kuna toni namba 3, unaona ha, ha inashuka inapanda. Jian, jian, unaona jian, jian ndio neno letu ambalo linafuata au syllable yetu ambayo inafuata, ambapo hapa tunaona G ndio initial, kuna final yang, yan ndio final, alafu tone yetu hapa iko toni namba 4, yani inashuka chini, chan, chan, chan. Alafu neno la mwisho ni men, men, men. Unaona hapo ambapo tunaona initial yetu ni M, final N, alafu tone yetu hapo ni neutral, ina maana ni tone namba 5 ni neutral. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya msingi sana kuvielewa. Sasa tuone muundo au aina za initials. Kuna B, P, M, F, D, T, N, L, G, K, H. Sasa tutaanza kuzisoma. Bo, Po, Mo, Fo, Do, To, No, Lo, Go, K, H. Hizo Ni initial ambazo kwa muda wako utarudia. Sasa tuone kwanza hii herufi ya kwanza bo bo. Unaona hii B ambayo tunasoma kama ba, tunasema ni unaspirated initial. Unaona, yani kwa unapoitamka hii kama unaona picha hapa inavyoonyesha kuwa yani hautoi upepo tuseme kwa kwenda mbele yani. Unaona? Ba kwa mfano unaweza ukachukua, tunasema unaweza ukachukua karatasi afu ukaweka hapa mdomoni alafu unasema ba ba, unahakikisha ile karatasi haipeperuki kwa upepo. Ambapo sasa opposite yake kuna p p, hii tunaita aspirated kama ambavyo unaona hapa katika picha yetu kuwa inakuwa na pressure inatoka nje. Yani kwa mfano ukichukua karatasi basi unasema p p, unakuwa kama vile unaipuliza ile karatasi. Hizo ndio maana zinafanana. Alafu kuna mo fo mo fo mo mo mo. Unaona M ni initial mo, alafu kuna fo fo. Unaona hapa katika mchoro wetu inatoka chini kabisa huko kwenye koo, fo mo, lakini mo inakuwa niko juu kidogo, unaona eh? Aha, alafu kuna initial nyingine do to do to. Na hizi hapa kidogo kama vile zinalingana, lakini tunaposema do do inakuwa unaspirated, yani upepo unatoka lakini unakuwa ni wa kawaida. Unakuwa ukichukua karatasi vile vile ukiweka usema do do do, unakuwa kama vile uipulizi, lakini utakapotaja herufi T kama initial ni to to, yani kama vile una push out. Una push out kwa pressure kiasi kwamba kama ni karatasi inakuwa inatikisika kama ambavyo unaona michoro yetu inaonyesha. Pia kuna no lo no no, hiyo ni tofauti yake hapa unaweza ukaona. Kwa hiyo no iko kwa upande tunasema ni nazo sana sana, no no inakuwa inatokea puani, mini pressure inatokea kwenye koo alafu lakini inakuja kutokea puani. Tunapokuja la la yenyewe itokee puani, inatokea mdomoni kama kawaida, kama unavyoona michoro inavyoelekeza. Kuna herufi zetu nyingine initial, kuna g k g g g g k. Sasa unaona hapa kama g inakuwa unaspirated, inatoka tu ya kawaida, lakini k inakuwa I mean, g inakuwa unaspirated, k inakuwa aspirated. Unaposema k ina maana inakuwa na pressure ambayo inatoka nje sana, kama ukiweka karatasi inakuwa inapepea. K k g g g g k k, namna hiyo. Alafu kuna h ya hii ni simple kabisa, haina complication yoyote. Kwa hizo sasa ndio initial zetu kamili ambazo ziko 21. Ngoja tuzirudie: bo, po, mo, fo, do, to, no, lo, go, k, h. Hizo ni initial. Sasa ile ni kundi la kwanza, ambapo sasa tuingie katika kundi la pili. Yaani unaposema kundi la kwanza maana yake ni nini? Unaona, ina maana zile kundi la kwanza tunaona kuna ambazo kuna bo, po, mo, fo, hizi ambazo tunasema ni kama ni bilabial, yaani zinatoka katika midomo hii lips, unaona. Sasa twende katika kundi la pili. Kundi la pili ni hizi hapa: G, Ch, Sh, G, Ch, Sh, R, Z, S, S. Hizo ni kundi la pili. Aha, sasa tujaribu kuangalia G, G, Ch, Sh. Hapa nadhani unaweza ukaona utofauti wake. G inakuwa haina pressure kubwa sana, lakini Ch inakuwa na pressure kubwa, yani aspirated, alafu kuna Sh ambayo ni X. Kwa hiyo ukikutana neno linaanza na X, ina maana utaanza na Sh. Utakuta neno ambalo limeanza na Q, ina maana itakuwa ni Ch. Utakutana neno ambalo linaanza na J, ina maana J ni G, tunaanza na G. Okay, sasa tunaona hizi hapa herufi nyingine initial ambazo ziko katika kundi tumesema ni kundi la pili. G, Ch, Sh, R.
Aha, kwa hiyo na hapa vile vile G inakuwa haina nanili, inakuwa kama yani haiko, ni unaspirated, hatutumii nguvu sana, yani hatutoi pressure nje. G, lakini opposite yake ni chi, chi, chi inakuwa ni aspirated kama unavyoona michoro inavyoonyesha. Ina maana ukichukua karatasi itakupa majibu yale yale. Shi, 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 i, shi ya kawaida kabisa. Alafu kuna R ambayo ni R, R, kama vile unavyotaka kusema rain, ile R, R, R ndio R. Kwa hiyo ina maana hii tutaisoma hivyo pindi itakapoanza kuunganishwa na final zake. Nyingine ni kama Z, hiyo haina shida, ni Z kama ambavyo iko kwenye bed na kama mchoro ambapo unavyoonyesha. Kuna C ambayo kama unavyoona cats, cats, S, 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 S ndio hiyo hapo naona. Alafu kuna S ambayo ni C, kama unavyo hapa kwa mfano tunaposema smile, ile S ndivyo S inavyotamkwa kama mchoro ambavyo unaonyesha. Kwa hiyo hapo tumeshajifunza hizo kundi letu la pili la initials. Tunasema ni G, Ch, Sh, G, Ch, Sh, R, Z, S, C. Basi kwa summary tu tunaweza tukasema mo, fo, no, lo, ho na shi, hizi zinatamkwa kama katika Kiingereza unapojifunza. Alafu pia D in kama in bed, D, D. Alafu J tushaona ni kama unavyosema G, G, genius, genius, kwa ni kama G ambavyo yuko kwenye genius. Na initial Z ni tunavyosema Z ni kama vile unavyosema beds, Z, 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 Z. H ambayo tunasema kama in job unasema G, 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 B kama P in spin, spin, pin, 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 pin. G, G, G ni soft K, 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 lakini inakuwa unaspirated. X itakuwa kama she in sheep, she, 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 na R kama tulivyosema inakuwa kama kwenye rain, R, R, R. Kwa hiyo hiyo ni upande tu wa summary kwa upande wa final. Kwa hiyo mpaka hapo ndio tutakuwa tumemaliza sehemu ya kwanza ya somo letu la phonetics katika upande wa initial. Kwa hiyo somo litakalofuata tutajifunza juu ya finals. Tutaona finals alafu tutaunganisha sasa kwanza kujifunza hii kitu ambayo inaitwa phonetic katika Chinese na hii kitu ambayo inaitwa pinyin. Kwa hiyo usikose kipindi kijacho. Shesheni zaijen.